E bana, inakuwaje vipi? Shwari. Huyu hapa mshikaji anaitwa MC Marangi, kubwa kuliko ambalo nimependa kutoka kwake. Ana hii picha ambayo kuna hii inaonyesha ni binti wa Kimasai au mama wa Kimasai akiwa amebeba zake wanaitaga nini, viungu au uchungu kichwani. So yuko hapa kwa ajili ya kutufahamisha huu mchongo, hii picha ina maana gani, ametumia ubunifu gani mpaka umekamilika na gharama zake ziko vipi. MC Marangi, ni aje mzee?
Asee ni poa sana kamanda wangu.
Kama kawa shwari.
Kama dawa jana brace sana. Yeah man.
MC Marangi, kutokana na unajiita MC sababu unachana ule muziki wa hip hop eh?
Yeah, ni MC pia sababu ya more creativity, yani sanaa zote. Asee kwa leo nimewaletea taka zao walizozitupa, sasa ndo nimezirudisha kwao tena kukifanya kuwa kitu cha thamani. Sasa zile taka walizozitupa sasa hivi ni very expensive bro, ndo nimekifanya kitu kama hichi ambacho sasa hivi ni urembo, kitawashangaza watu, lakini pia wakumbuke washangae na ule uchafu uliotupa, ndio huo hapa nimeurudisha tena kwenye jamii na nimekuja kuwaonyesha sasa hapa. Ndio mkwangu.
Uchafu waliotupa kwa maana gani unasema hivyo uchafu waliotupa? Huo uchafu una relate vipi na hii picha hapa?
Uchafu, sababu hii picha kiujumla hivi picha ilivyo imetumia 75% ni uchafu. Yeah, kwanzia ukiona bodi iliyotumia kutengenezea hii picha ni uchafu ambao ulikuwa ushatupwa. Sawa eh? Nikalinyosha nyosha, nikalidesign hii picha. Hii picha uchafu ambao maganda ya pipi, maganda ma take away zilizozitupa, makaratasi, maboksi, mavitambaa vitambaa, yale machafu, mimi ndo nimetengenezea hii picha. Finishing ya juu unaiona kama inang'aa vizuri nini, hii ni baada ya kuchukua vumbi ambao nikaichekecha vizuri, nikaweka na gundi, nikaiweka juu, nikapiga na msasa wangu vizuri, nikapiga finishing ya rangi, kitu kama hivi. Ukiangalia huko kuna mchanga, yani nimemesha vitu vyote, kuna mchanga.
Sasa leo MC Marangi, unajua wakati unaniambia hii picha imetengenezwa kwa uchafu, nilikuwa sijaelewa kumbe uchafu ule ambao unatupwa jalalani, uchafu ambao vitu ambavyo havieleweki ndio umetumia wewe hivi. Idea ilikuja vipi kutumia picha kutengeneza hii uchafu? Idea ilikuja vipi?
Unajua sanaa pia tunahusishwa na utunzaji wa mazingira, wana sanaa. Sababu ukiangalia sanaa yetu ya Afrika au Tanzania tuna ukosefu wa material sana. Sasa ule ukosefu wa material pia unatufungua kiakili tena wana sanaa, sababu hatuwezi kukaa na kati tuna vitu vya kufanya kama wana sanaa. Kulingana na mazingira yetu ya shida ndio tuna design vitu kama hivyo, tunafanya uchafu kwa sanaa. Kwa mimi binafsi nilishawahi kuwa na project za mambo ya mazingira huko nyuma. Nilikuwa kwa na jaribu kama nishawahi kujaribu kutengeneza vifuu vya nazi. Umeona? Nishawahi kujaribu, sio hati ya kwanza, nishawahi kujaribu kutengeneza hati kama hii, lakini haikunichukua time wala haikuwa bora sana kama hivi nilivyoifanya sasa. Na hii imetumia taka nyingi kidogo.
Ambao umetumika sasa tuanza. Hapa huu mchanga, si ndio?
Huu mchanga.
Huu uchafu wa mchanga.
Ndio.
Huu uchafu gani?
Hii ni taulo.
Taulo.
Ndio.
Taulo la kuogea.
La hii la kuogea.
Okay. Hapa
Hii ni kitambaa, hizi zimetupwa, nikakichukua nikakifanya nguo kama kumstiri mama asionekane yuko mtupu.
ndio.
Ndio.
Hizi shanga sijui nini?
Hizi shanga nimenunua.
Umenunua shanga.
Hizi nimenunua. Shanga zote unazoziona hapa nimenunua. Huku ndani sasa ya hii picha kushape hadi picha kwa 3D hivi ni uchafu mtupu.
Ndio unaweza kutajia uchafu wa aina gani mwingine? Unatajia tu labda sijui pipi, sijui maganda ya nini. Unaweza kutajia uchafu mwingine ambao umetumika kutengeneza hii picha.
Ya kiujumla ni uchafu usiooza. Yaani kama vitambaa au makaratasi, michanga, sawa eh? Yaani taka zisizooza. Maboksi au makaratasi, vyote hivyo navichanganya kwa pamoja. Yaani sio kwamba kila kimoja kinakaa sehemu yake, na viweka sehemu moja na vichanganya kwa pamoja na kutengenezea shape. Ndio.
Umetumia muda gani kutengeneza ubunifu huu wa picha ya kutumia vitu kama hivyo vya uchafu?
Hii picha bana nimetumia mwaka na miezi mitatu. Ya, nimetumia muda mrefu kuitengeneza kwa sababu nilitamani kutengeneza art na mpaka sasa niko kwenye project ya kutengeneza sanaa zisizoisha. Ila hii ni baadhi ya art ambayo nimependa kuwa elimu katika jamii kuhusu mazingira na pia kuonyesha wanasanaa wenzangu kuwa tusikae kimya, tuweze kuumiza akili zaidi kupitia mazingira yetu magumu tulionayo. Hivyo hivyo tunaweza tukafanya art nzuri na zikastajabisha jamii pia. Na
Gharama zake, labda kuna gharama yote ambayo imetumika kuandaa hii picha uliotengeneza kwa njia ya uchafu?
hii picha nimetumia gharama ambayo kwa maximum siwezi kuijua kwa haraka haraka, maana ni muda mrefu nilikuwa kuna vitu baadhi ndio nanunua, kama hizo gundi zimetumika.
Kama shilingi ngapi hivi kwa kukadiria?
Kwa kukadiria naweza kama nimetumia tu kama laki.
Tuseme. Lakini hii picha kwa gharama tuseme kama kuuza hii picha siuzi. Hii picha kaza, nataka hii picha ifike kwa viongozi wote, watu maarufu wote waijue, jamii waione, watu wapige nao picha, watu wajifunze kuhusu mazingira, kwa sababu kwanza ni aina mpya ya sanaa ambayo naileta kwenye jamii yangu. Sawa eh? Na hii picha mwisho wa siku mimi ndo nitajua solution ya hii picha, ila hii picha nitahakikisha paka Mama Samia ameiona na nitamuelezea kuhusu shida gani ambao wanasanaa tunazipata huku mitaani na tuna changamoto zipi, sababu sanaa ambazo zimetiliwa mkazo sana kwenye nchi yetu ni sanaa za music, utamaduni, ngoma, maigizo, lakini wanasanaa sisi wa mambo ya uchoraji, ubunifu, kiujumla kiukweli tuko bado hatujafikiriwa sana katika nchi yetu bado. Ndio tuna baraza, lakini bado hata manufaiko yetu ni huwezi ukisikia mtu amenufaika brother ni wa kuokota. Ni wa kuokota. Lakini ukienda kwenye sekta za mziki huko mambo ya acrobatic sijui sanaa na nini, watu wamenufaika vibaya mno brother. Lakini kwenye mambo yetu haya, angalia wanasanaa wa uchoraji ndio tunaongoza kwa ukapurwa kwenye nchi yetu.
Sawa, sasa umeniambia wakati tunaandaa hii picha ya kutengeneza kwa njia ya uchafu ulikuwa unapita zako mtaani unaokota baadhi ya vitu. Nataka unipe experience au maisha ya kitaa walivyokuwa nakuona sasa bwana MC Marangi, aha, ndo fundi au ndo mchoraji anapita mtaani. Ah, unaona huyu bwana uchizi au amechanganyikiwa, sababu watu ambao wanaokota vitu vya uchafu sometimes wagaba machizi au wamechanganyikiwa na vitu kama hivyo.
Ni kweli kaka, yani ni bonge ya changamoto. Sasa ili uweze, mimi huwa na kodi zangu kama MC Marangi. Lazima kwanza nifanane na takataka ili watu wasinishangae. Na kodi zangu ambazo kwanza na staili zangu nikizipiga hizo, hata ukiniona naokota uchafu huwezi nishangaa, unajua huyu ni ndugu yake na uchafu. Huwezi kunikuta smart naokota uchafu. Lazima kuna namna ita question mark. Kwa hiyo mimi huwa nafanya na uchafu na ndio lifestyle yangu, ndio maisha yangu. Mimi ni mchafu, MC Marangi, marangi rangi. Ukichukua rangi zote, ukipaka rangi moja itaonekana smart. Ukipaka rangi nyingi itaonekana ni kama uchafu, ni marangi rangi. Sasa ndo anakuwa na kodi zangu kama hizo. Ya nafanana na ule uchafu sababu wana sanaa ndo tulivyo, inabidi tufanye sanaa ya uchafu.
Sanaa ya uchafu. Hii mpya hii, mtu ambaye anakusikiliza na kutazama, sanaa ya uchafu tena.
Sanaa ya uchafu hii brother, na nataka iende kwa sababu tuna uchafu mwingi sana. Na tukiwezeshwa, mimi na uwezo wa kufua vijana wengi zaidi, na nadhani uchafu tutaupunguza kwa kiasi fulani.
Uchafu kumbe ni mali, uchafu kumbe ni ubunifu mkubwa, watu hawajui bwana.
Baba, sio mchezo. Tukirudi kwingine, kwa sababu mimi nimepiga hadi agriculture. Huu uchafu
Sikia uchafu gani mwingine unaona dili bwana, uchafu fulani bwana, pia ule kwa mtu ambaye hajaushtukia anaona uchafu ule pale ule dili, mimi naweza kufanyia ubunifu. Uchafu gani mwingine?
brother, uchafu wote dili.
Niambie uchafu.
Mimi ngoja
Top 3 ya uchafu dili.
ukiniletea ile gari la taka lile, ukalimwaga hapa bap, cha kwanza utakachokifanya nitaugawa ule uchafu katika magroup mawili, unaooza na usiooza. Unaooza na utengenezea mbolea. Nitatengeneza vitalu vya mchicha, nitatengeneza garden, maua nitauza. Na mbolea yangu ni standard brother, sawa? Usiooza nitatengenezea sanaa. Ndio hizi picha nitazirudisha majumbani, nitaweka kwenye mahoteli makubwa. Na tutaingiza hela za kigeni na watakuja watalii kushangaa ndani ya nchi yetu hii. Ndio brother.
Bana MC Marangi mimi nimeipenda hiyo. Bana big up sana.